Album ya Harmonize MadeForUs inaendelea kufanya vizuri sana kupitia digital platforms. Tayari imefanikiwa kufikisha zaidi ya streams milioni 30 kupitia mtandao wa Boomplay, na Harmonize hapa ameshare video hii inaonyesha numbers hizi za Boomplay. Hapa chini ameandika kwamba 30 million in 2 weeks Boomplay Tanzania only. Even if I die today, I know how it feels to be number one in the game. No media, no chawa, no promo, only God and beautiful people did. So hapa anasema kwamba hata kama atakufa leo hii, tayari anajua namna ya kujisikia ukishakuwa namba moja. Yaani ile feeling ya kuwa namba moja kwenye game anayo sasa hivi, au sio? Anasema hakuna masuala ya media, hakuna chawa, hakuna promotion yoyote ile. Ni Mungu tu na watu wema ndio ambao wamefanya namba hizi kuwa kubwa kiasi hiki. So hapa anarudisha mpira kwa mashabiki kwamba ndio ambao wamesababisha yeye kuweza kufanikiwa na albamu yake kuendelea kufanya vizuri kiasi hiki kupitia digital platforms. Ameweka post nyingine hapa ikionyesha namna ambavyo albamu hii inafanya vizuri pia kupitia Audiomack. Imekuwa ikitrend namba moja kwa muda wa wiki mbili. Ameandika why nobody talk about Audiomack from 28th October low, akiweka emoji ya kucheka. Top album chart hii inaonyesha hapa MadeForUs ikiwa kwenye nafasi ya kwanza, na hapa chini ameandika kwamba I didn't even know you guys made it for me, 2 weeks number 1. So anasema kwamba hata hakufahamu kuwa mashabiki zake wameweza kusababisha hivi. Audiomack pia albamu yake imeshika namba moja kwa wiki ya pili sasa. Ni kitu kubwa sana kuona albamu yake inafanya vizuri, na yeye mwenyewe aliahidi kwamba hatatumia nguvu kubwa sana kufanya promotion, uzinduzi wala makelele yoyote yale, zaidi tu labda ni kuposti mara moja moja kupitia peji yake ya Instagram. Anaamini nguvu ya mashabiki wake inaweza ikaisogeza albamu hii kufika sehemu kubwa na kufanya vizuri, na ndio hicho ambacho kinatokea. Streams milioni 30 ndani ya wiki mbili kupitia platform moja tu ya Boomplay sio jambo rahisi kikweli, ni namba kubwa sana hiyo kwa kipindi ambacho albamu hii imetoka. Lakini pia inafanya vizuri kupitia Audiomack na platforms zingine. Naangalia pia hata namba za YouTube, audio zimesikilizwa sana kiukweli. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana kwake na albamu yake hii mpya na ya tatu MadeForUs. Una mtazamo gani na wimbo gani pengine ni pendwa kwako kwenye albamu hii Harmonize? Hapo kwenye sehemu ya comments. Lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.